Designing, unajua wakati unakuja mimi nikajua ndio chief judge.
Of course sio hivyo, ila ni kwamba tu nimeamua kuja na nguo ambazo huwa nalalia, huwa naenda nazo shambani, nguo ambazo naenda nazo mtaani, nguo ambazo naenda nazo kila mahali. Ili ni joho la udaktari. Ujue mimi nimepewa udaktari wiki iliyopita na wazungu wa Uingereza, lakini pia na Waafrika wa Uganda, wa Sierra Leone, Zambia na maeneo mengine kutoka kwenye chuo ambacho kinaitwa African Graduate University. Sasa nimeona hili joho kwa sababu kutokana na furaha ya kupata udaktari huwa nalala nalo, na hili joho naenda nalo shambani, naenda nalo popote pale kwa sababu nimepewa, nimetunukiwa hili joho, nimetunukiwa udaktari wa falsafa ya biashara na humanity na public relation. Yani mimi nasaidia watu wengi sana. Nimesaidia wamama wajane mamia na maelfu, nimesaidia wamama wajawazito mamia na maelfu, lakini pia nimetoa ajira kwa vijana wengi sana, kwa sababu mimi ndio mfugaji wa nguruwe mkubwa kuliko wote duniani. Na wiki ijayo naenda kuzindua shamba la ufugaji wa nguruwe ambalo ni kubwa kuliko mashamba yote dunia nzima, sio Tanzania, ni dunia nzima. Lakini niseme tu kwamba pia namshukuru Mungu kwa kuniumba kijana wa Kitanzania ambaye amenipatia kipaji cha kufuga nguruwe, lakini pia nimeweza kuwa mfuga nguruwe handsome kuliko wote katika dunia nzima. Yaani kama mtu anajua kunizumu vizuri, ukiweza kunizumu unaona ndio mfugaji wa nguruwe ambaye ni handsome kuliko wafugaji wote wa nguruwe. Sio hivyo tu, lakini hata kisomo. Mimi ndio dokta, ndio mtu pekee ambaye amepewa, ndio mfugaji pekee wa nguruwe dunia nzima ambaye amepewa udaktari. Nimepewa udaktari kutoka kwenye chuo ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana Mungu na nasema Mungu si wa kawaida.
Unasema kwamba unapomwona Mr. Manguruwe kwenye jambo lolote ujue na yeye amekuja akiwa na jambo lake. Sawa, so umefika leo kwenye tukio la Miss Kanda ya Kati. Una jambo gani mahususi ambao umekuja nao? Labda kuna zawadi umekuja nao unataka umpe mshindi, au kuna kitu gani umekuja nacho Mr. Manguruwe leo?
Mimi plani yangu ni kwamba ninapenda kusapoti Miss Central Zone na namsapoti sana mwandaaji wa Miss Central Zone mwanadada, lakini siwezi nikatoka mikono mitupu. Ni kwamba mimi nitaenda kutoa zawadi kubwa ambayo mwandaaji akija pale shambani kwangu, shamba ambalo liko hapa Dodoma Bahi pale Zamahelo, shamba kubwa kuliko yote dunia nzima la ufugaji wa nguruwe. Mimi nitamwambia achague angalau kitu kimoja ambacho atakipenda pale chenye thamani ambayo haipungui dola za Kimarekani 500.
Hiyo ni kwa mwandaaji ama kwa mshindi?
Hii ni kwa mwandaaji lakini pia na kwa mshindi, kwa sababu by the way sio hivyo tu, nina plani pia katika mamisi ambao wameatendi hapa, misi ambaye atatamani kuolewa na Dr. Manguruwe, mimi nitakuwa tayari nikikuta ana vigezo vya akili kwa sababu wanamama ambao nimekuwa nikipenda wale ambao wako na nyashi tayari ninao. Niko na wake wanne ambao wote watatu wana nyashi, mmoja hana nyashi. Sasa hivi naangalia mke ambaye ana akili. Kwa hiyo naamini Miss Central Zone inaweza kanipatia mwanamama au mwanadada ambaye ni mrembo sana, lakini pia vile vile ana akili sana kwa ajili ya kulani biashara zangu ambazo zimefanya mpaka nimepewa udaktari wa biashara.
Bwana Mr. Manguruwe amesema kwamba ujio wake leo pamoja na kwamba amekuja kwenye hili tukio, lakini ana zawadi za kwenda kutoa kwa mshindi, lakini pia kwa mwandaaji kama watafanikiwa kufika pale Zamahero ambapo kuna shamba lake ambapo anafuga nguruwe wengi sana Mr. Manguruwe. Na lakini kingine pia katika washindi watakaopatikana, yeye anahitaji mmoja ambaye yuko tayari kuolewa na Mr. Manguruwe, ila awe na akili. Hilo amelisema hapa na wote tumemsikia.
Lakini niseme kwamba muda wowote nitawapeleka mahakamani waandishi wa habari mbalimbali ambao wamekuwa wakikosea na wakiniita Mr. Manguruwe. Mimi ni Dr. Manguruwe, na sheria ya udaktari ni kwamba mtu akikuita Mr. unabidi umpeleke koti, lakini mimi nawasamehe na nitawapa muda wa mwezi mmoja wa kuendelea kuwasamehe.
Swali la mwisho Dr. Manguruwe.
Ndio.
Now tunaona kwamba kuna tukio ambalo limeenda viral. Upo hapa kwa ajili ya Miss Central Zone, tukio ambalo linawahusu wanawake. Wewe kama Dr. Manguruwe influencer, kuhusu hii tukio la udhalilishaji wa binti mdogo, wewe kama Mr. Manguruwe una kauli gani juu ya hili?
Kwanza kabisa nianze na tukio la Mwijaku kuahidi kumpatia Ali Kamwe madamu Alaise, yule mke wake. Kile kitu mimi alishakoma I think yule mke wake Mwijaku. Mimi kile niseme kwamba ningeahidiwa mimi nisingesikia busara na nisingekubaliana na busara za wazee au mzee yoyote kunishauri kwamba nimwache yule mke wa Mwijaku. Endapo ningekuwa nimepewa mimi, ningepewa mimi Dr. Manguruwe mke wa Mwijaku, ningesema kwanza nikae naye angalau wiki moja ndio niweze kumrudishia Mwijaku, kwa sababu ingekuwa Mwijaku amesema kwamba Dr. Manguruwe utachukua mke wangu baada ya kufunga Simba, mimi ni kwamba ningemchukua angalau wiki moja baada ya kushauriwa sana na wazee, lakini nisingekubali nisikae naye hata siku moja eti kisa nimesikia ushauri. Lakini kwa habari ya hawa ambao wamefanya ukatili wa mwanadada ambayo wamemfanyia ukatili, mimi siungi mkono na ninakemea hilo tu.